Kelele lazima apige. Mtu mpira lazima apige kelele ili apate afueni, na huwezi kuwazuia watu kupiga kelele. Kwa kupoteza alama 5 katika mechi mbili, maana yake lazima watu usitegemee kwa aina vigelegele eti kuwasifu, labda kama watakuwa wanakashi, lakini kila mwenye mapenzi ya dhati na Simba Sports Club, kwa haya matokeo mawili ambayo tumeyapata kwa maana ya tarehe 5 na leo tarehe 9, lazima kila mwana Simba aumie, na kwenye kuumia kila mtu anaweza akatoa mlio ambao kwake anauona ni sahihi. Kwa hiyo ni yote kwa yote ni kwamba tunapaswa kupeana nafasi ili tuangalie tunajikwaa wapi, tunarekebisha nini, tunaganga jayo. Uzuri ni kwamba hivi sasa tunakwenda kwenye FIFA break zaidi ya siku 10, yani kutoka leo tarehe 9, mechi inayofuata ni tarehe 25. Kwa hiyo hapa kuna muda sasa viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe kujifanyia tathmini, imekuwaje tumedondosha alama 5 katika mechi mbili, ili tutakaporejea tuwe tumeshapata majibu ya makosa yote, majibu ya madhaifu yote, tugange yanayofuata. Viongozi tunasimamia misingi ya kiutawala. Kelele zinapigwa na tunazisikia, na zipo ambazo kelele ndani yake zina chuki, zipo kelele ndani yake za ukweli, zipo kelele ndani yake za hasira, yani kuna kelele ya kila aina. Lakini sisi kama viongozi tumejikita kuangalia matatizo ya msingi ambayo yametupelekea kupoteza mechi mbili. Kwa hiyo hatuyumbishwi na kelele ambazo mashabiki wanapiga, tunazisikia, na zile ambazo tunaamini zina msingi ndani yake tunazifanyia kazi. Hata sisi hatupendezwi kama ambavyo wao mashabiki wetu hawapendezwi na aina hii ya matokeo. Kwa hiyo we are very concerned na kila lalamiko ambao wanalitoa na yale ambayo yana uhalisia ndani yake tunafanyia kazi.